Ili kuweza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe chaneli yetu kisha gonga alama kengele ili uweze kupata notification za taarifa zetu hapa hapa Mauya TV.
Ambayo iko wazi kabisa ni pale ambapo uteuzi umefanyika na wengine kubaki kwenye nafasi zao zile zile, huku wengine wakitolewa kabisa na wengine kupata shavu la kuweza kuitumikia taifa, lakini wengine wao wamesalia tu katika nafasi zao za mwanzo, ambapo wameshindwa kupata nafasi zilizo bora, lakini wengine wamepata nafasi ambazo ziko vizuri. Bwana, kwa siku ya leo niko na listi ya mawaziri na manaibu waziri ambao wameteuliwa leo. Na bwana, Rais Samia Suluhu Hassan leo tarehe 8 Januari 2022 amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na nafasi za makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, huku akiwateua mawaziri watano. Anaripoti mwandishi wetu Jonathan Jackson kama taarifa inavyosoma kwako na mimi Sauti ya Mamlaka kupitia vyombo vya habari ambavyo Ikulu jijini Dar es Salaam katika katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga imeonyesha aliyekuwa waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi ametemwa na nafasi yake imechukuliwa na George Simbachawene. Lakini katika mabadiliko pia Rais Samia amuweka kando aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi William Lukuvi ambaye nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa naibu wake ambaye ni Angeline Mabula. Bwana, aliyekuwa waziri pia wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo pamoja na waziri wake wa uwekezaji Geoffrey Mwambeni wote wameachwa katika mabadiliko hayo ambayo yameunganisha wizara hizo mbili kuwa wizara ya viwanda, biashara na uwekezaji, huku waziri wake akiteuliwa kuwa Dr. Ashatu Kijaji. Na bwana, pia Rais Samia amemteua naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mwita Waitara pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani nchini Hamisi Chilo. Hamisi Hamza Chilo. Wengine ni naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya ambaye nafasi yake imechukuliwa na Dr. Lemon Oleg Sulwa. Na hii ni Sauti ya Mamlaka, na hao ni mawaziri ambao wanaendeleza ile kazi ya mama Rais Samia Suluhu Hassan, makazi iendelee. Sauti ya Mamlaka.